UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Harambee! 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 UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Salala. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Basi tunaweza keti. Ndugu zangu wanachama wa UDA, kwanza wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa chama, chama cha kitaifa, chama ambayo kinaelewa mambo ya Kenya, chama ya UDA. Mimi ninasema kwa heshima kubwa, asanteni sana. Asanteni sana. Narudia tena kusema asanteni sana. Ya pili, mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe hapa State House leo kwa sababu ninyi ni wanachama wa UDA na mko hapa kwa sababu chama ya UDA ndani ya Kenya Kwanza ni chama ambayo inaendesha serikali ya Kenya, si ndio? Bila chama ya UDA mimi singekuwa hapa State House, si namna hiyo? Kwa hivyo nasema asante sana kwa Wakenya wote, na mimi nimefurahi sana, nasema karibuni, karibuni, karibuni hapa State House, na karibu katika mkutano huu wa viongozi wa chama ya UDA. Mimi ninaelewa ya kwamba kila mmoja wenu hamjakuja hapa kwa sababu mmekosa kazi ama mmepotea njia ama mmekuja utalii. Nyinyi mmekuja hapa makusudi mkijua mnaenda wapi. Ni kweli ama si kweli bwana? Si ndio? Kwani kuna mtu hapa amepotea njia? Kila mtu amekuja hapa akijua anaenda wapi. Na nyinyi wote mmekuja, na kila mmoja wenu, tuko hapa na watu 12,353. Hawa watu wote waliofika hapa wamelipa fee ya kuwa aspirants wa chama ya UDA. Na mimi nataka niwaeleze na niwashukuru sana kwa kujitokeza, kusimama, kutafuta uongozi ndani ya chama ya UDA. Nikiona hapa tuko na wale wanaotafuta kiti ya grassroots, kiti ya grassroots. Kwa sababu kiti ile ya grassroots ni kiti ya MCA. Ukiona viongozi 10,000 wanatafuta nafasi ya kuongoza Kwa viti ambayo ikipatikana ni 1450. We have more than 8 aspirants per seat of MCA. Ni kumaanisha ya kwamba nyinyi mnatambua ya kwamba pale grassroots wananchi wanasema chama ni UDA. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niseme hivi. Kwanza, tafadhali tuketi. Mimi nataka niseme hivi kabla sijasema mambo machache. Huyu naibu wa rais, Abraham Kithure Kindiki anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki? Unajua mimi wakati mmoja, tafadhali tuketi, mimi wakati mmoja nilikuwa deputy wa Rais Uhuru Kenyatta. Si ni kweli? Na ile kazi huyu muungwana anafanya ni ile nilikuwa nikifanya wakati nilikuwa naibu wa rais wa President Uhuru Kenyatta. Si ni kweli? Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake. Si ndio? Mimi niwaulize, kama ilikuwa ule jamaa mwingine, niwaulize, angekuwa na akili ya kuelewa mambo vile huyu jamaa anaelewa? Profesa Kindiki ni fire si fire bwana? Sasa mnajua kazi yangu imekuwa rahisi kwa sababu leo niko na msaidizi ambaye anaelewa mambo ya serikali, anaelewa barabara, anaelewa stima, anaelewa universal health coverage, anaelewa elimu, anaelewa mpaka hata maneno ya savings, anaelewa mambo ya serikali. Kindiki ni fire si fire? Si ndio bwana? Sasa tunagawana kazi, si ndio? Na mimi nimefurahi sana yale mambo yote naibu wetu wa rais na deputy party leader wetu wa UDA amesema hapa, sio kazi ya William Ruto peke yake. Hiyo ni kazi ya Wakenya wengi ambao tumeshirikiana na wao. Ni kazi ambayo inahusu wanachama wote wa chama ya UDA. Kila mwanachama wa UDA mahali popote ulipo, ujue ya kwamba hiyo maneno Profesa Kindiki amefanya hapa, wewe ni sehemu ya wale watu waliotusaidia kutimiza haya mambo ambayo tulikubaliana na Wakenya. Tunaelewana jameni? Kwanza mimi nataka kurecognize hapa tuko na candidates ama aspirants wa kiti ya governor. Kama umekuja hapa wewe ni aspirant wa kiti ya governor, simama tukupigie makofi. Hawa majamaa tuko na aspirants wa governor 149. Mwapigie makofi jameni. Wameketi kila mahali hapa. Asanteni, ketini. Hapa tuko na aspirants wanaotafuta kiti ya Senate. Wasimame wakiwa hapa wale wanatafuta kiti ya Senate. Tuko na aspirants 279 wanaotafuta kiti ya Senate. Mwapigie makofi jameni. Tuko hapa na kina mama aspirants wale wanaotafuta kiti ya women rep.
323, 323 aspirants looking for women rep. Mwapigie makofi jameni. Tuko hapa na aspirants wanaotafuta kiti ya ubunge, members of the National Assembly 1372. Mwapigie makofi jameni, mwapigie makofi. Aya, alafu sasa tuko na grassroots, tuko na majamaa wa grassroots, wale viongozi wa mashinani, kiti ya MCA pale karibu na mwananchi 10,233. Tuwapigie makofi jameni. Kuna mambo jameni, kuna mambo. Tafadhali ketini. Tumekubaliana my friends, tumekubaliana. Na mimi nasema hivi, hawa viongozi wote tulikubaliana ya kwamba tutatekeleza manifesto yetu, na leo tumeitisha hii mkutano, na nataka munisikize kwa makini. Kuna mambo mengi ambayo profesa amesema ambayo serikali mliounda nyinyi kama wanachama wa UDA na Kenya Kwanza, hiyo serikali imetekeleza haya mambo yote, na kila mmoja wetu ako na nakala hapa. Kila mtu ako na nakala, si ndio? Kama hujapata nakala, usitoke hapa bila ya kuwa na nakala hii. Hii nakala inaonyesha ile ahadi tulitoa na ile kazi tumefanya kutekeleza ahadi hiyo, na tumefikisha karibu 75% tukielekea 80% ya kutimiza ile manifesto, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba manifesto hii sio gazeti ya kusoma na kufunga nayo nyama. Manifesto hii ni mkataba ya wananchi waliopiga kura na serikali yao. And I want to tell you that for the first time we are implementing this manifesto page by page, paragraph by paragraph, chapter by chapter, and we will make sure that by the time we come to the next election, we can give a good account of what we have done in fulfillment of the commitments that were written in the manifesto with the people and the electorate of the people of Kenya. Because that is how we are going to change a nation. Na mimi nasema hivi, wana UDA, tunaongea leo maneno ya manifesto kwa sababu siasa ya Kenya imebadilika. Kuna watu wamekwama katika siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya watu binafsi. We are telling them Kenya has changed. We have changed this nation, and that is why we have had to do everything that we could, including making very difficult decisions, because we had to implement the manifesto that we agreed with the people of Kenya. We told the people of Kenya we are going to transform agriculture. We had to make difficult decisions to transform agriculture. We had to fight with cartels in the coffee sector. We had to fight with cartels in the sugar sector. Hata ikafika wakati mmoja mkasikia nikiwaambia mambo ni matatu. Mulisikia hamukumsikia? Mulisikia hamukusikia?
Wale niliwaambia mambo ni matatu ni kwa sababu walikuwa wanasimama kinyume na kujaribu kutuzuia kutekeleza manifesto yetu ambayo tulikubaliana na wananchi wa Kenya. Na mimi nataka niwaeleze leo, we have transformed the agricultural sector the way Professor Kindiki has said. We had a difficult time kwa sababu ya mambo ya cost of living. And I want to tell the people of Kenya, what have we done to address the challenge of cost of living? We have done three fundamental things. Number one, we have subsidized production. Today we are producing more food. We are producing more tea. We are producing more coffee. We are producing more milk because we have invested public resources in production so that we can alleviate the cost of food in Kenya. Number two, we have created opportunities for work and business. Tumehakikisha ya kwamba kupitia ile maneno profesa amesema, in housing we have generated 500,000 jobs. In digital jobs platform we have generated 300,000 jobs. In Kazi Majuu, export of labor, we have generated 538, 39,000 jobs. In the other programs that we have undertaken, including Nairobi River here, including hiring teachers, including hiring more policemen, including the public sector, we have employed more people. Today, we can say without fear of any contradiction, upwards of 1.5 million Kenyans who were not working in 2022, today we have secured opportunities for them to work. And by so doing, we are getting more citizens to afford to live in Kenya because they have income. We have made sure that there is more income in the hands and pockets of the people of Kenya, including the Nyota program. Tomorrow morning, I will be in Malindi. The next day, I will be in Mombasa to give resources to young people in the Nyota program. Next week on Wednesday, I will be in Mandera, and then I will be in Wajir, and then I will be in Garissa, because we must make sure that more people have income so that we can reduce and manage the cost of living. Number three, we have also now begun the process of bringing down taxation. Mumesikia profesa vile amesema, bunge ikifunguliwa in the next week, tunapeleka mapendekezo kule bunge. Kila Mkenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena. That is number one. Because we have steadied the economy. Tunaelewana, my friends? We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right. And that is why we are going to Parliament. We are now saying that any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Number two, we are saying any Kenyan who earns up to 50,000, we are reducing their taxes from 30% to 25%. 1.5 million working Kenyans will not pay any taxes. 500,000, another 500,000 working Kenyans will have their taxes reduced from 35%, from 30% to 25%. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living so that the people at the bottom of the pyramid, we can be able to support them. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. It was because we want to mind about the people at the bottom of the pyramid, give them an opportunity To live decently like the rest of the people of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu hiyo mnaona vile mambo inabadilika. Slowly by slowly, step by step, action by action, manifesto chapter by chapter, we are changing the Republic of Kenya. And that is why I am confident today that going into the future, all of us, leaving no one behind, we are going to change this country and we are going to move Kenya from a third world country to a first world country in one generation in our lifetime. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? We have transformed our economy. Today, our economy is the sixth largest economy in Africa. Inflation is down. Our dollar reserves are up. Our exchange rate has come down. We have interest rates are coming down. Kenya is much more stable. All the rating agencies, all the credit rating agencies, from Fitch, Standard and Poor's to Moody's, all of them have upgraded Kenya's credit rating. All of them are saying Kenya's economy is stable. It is not the social media. It is not the media. It is credit rating agencies who understand where the economy of Kenya is. And they are giving us a thumbs up that Kenya's economy is stable and we are moving forward. Tunaelewana, my friends? Tuko pamoja? So, from the economy to transforming agriculture, to transforming our education, to transforming our health, to transforming the jobs market, we are moving Kenya one step at a time in the right direction. And that is why I am very confident that as you run in UDA, be confident that you will be part of the team that will make history by moving Kenya from a third world to a first world country. And by the way, it is the reason why we called this meeting. Tuliitisha hii mkutano ni mapema kidogo kwa mambo ya uchaguzi wa next year. Lakini tuliwaita mapema because we don't want you to be just a leader in UDA. We want you to have a reason. Nyinyi mnanielewa? Narudia kusema. We want you to have a reason. Why have we called this meeting? We have called this meeting because the politics of Kenya is changing. The politics of Kenya is no longer about tribal arithmetic. The politics of Kenya is no longer about recycled, backward, primitive leadership. The politics of Kenya has changed. It is about a vision. It's about ideas. It's about issues. It's about a manifesto, an agenda, a program for the transformation of Kenya. That is what the citizens of this great nation are looking for. Our competitors are stuck in tribal arithmetic. Our friends are stuck in division and hate. They are selling to us hate. This community versus that community. This region versus that region. This person versus the other one. We are telling our competitors it is no longer about personalities. It is no longer about tribal arithmetic. It is no longer about selling this community against the other. It is about a vision. It's about ideas. It's about issues. Because you come from a certain community. You are not here because you come from a certain region. You are not here because of your social status. You are here because together we want to Develop the vision, put together the ideas, assemble all issues, develop an agenda, and be able to transform our nation together. That is why you're here. And I want you to know, good people, we have taken time. Professor Kindiki has taken time. We have written, you are going to go home with a pamphlet because we want you to understand why you are looking for a position of leadership in Kenya and in UDA. It is because we have a vision for Kenya. It is because we have good ideas and we have an agenda to transform this nation. And you are joining a team that will move Kenya forward. Nyinyi mko tayari jameni? Tumeelewana? Tulichukua nafasi hii kuwaeleza polepole kwa lugha mnayoelewa, ili wakati wewe unatafuta kiti kwa UDA ujue ya kwamba unatafuta kiti kwa sababu gani. Kama unafukuza mambo ya ukabila, you are in the wrong place. Mnanielewa? You are in the wrong place. Hapa we are brothers and sisters, one people, one nation with a common vision, driving an agenda for the transformation of our nation and leaving nobody behind. Mnanielewa? Tumekubaliana? So I want to persuade you that you are in the right forum, you are in the right party, you are on the right side of history, because we are slowly making history in the Republic of Kenya. Dunia hiyo tumekubaliana? Mnasema tutatembea pamoja? Mnasema tutatembea pamoja katika kutransform Kenya? Mimi nataka niwaambie tu mambo mawili ama matatu, alafu nijibu maswali mawili. Yale maneno tumefanya. Watu walituambia when we started, walituambia haya maneno ni uongo, haya maneno hayawezekani. Serikali ingine walijaribu housing wakashindwa, wengine walijaribu transformation wakashindwa. Hii ni porojo, hii ni uongo, haiwezekani. But we are telling them today that you called us liars, you said it's not possible. Today, before your own eyes, we are demonstrating, not in word, but in deed, that it is possible to transform our agriculture. It is possible to undertake affordable housing. It is possible to transform our education. It is possible to transform our health. It is possible to have a program to create jobs. It is possible for us to have a savings culture that will eventually free us from debt, that will eventually free us from begging from other countries, that we can undertake and underwrite our own development using our own savings and our own resources. We have demonstrated in clear terms that that is possible. Ni kweli ama si kweli, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si walisema ati tunasema uongo? Si walisema ya kwamba haiwezekani? Mimi nawauliza, mambo ya kilimo imewezekana ama haijawezekana? Bei ya mbolea imepungua, haijapungua? Tumeongeza mazao ya kilimo, hatujaongeza? Bei ya kahawa imeongezeka, haijaongezeka? Ya majani chai tumeongeza production, hatujaongezeka? Hatujaongezeka. Mimi nimewaeleza ya kwamba walisema ya kwamba mambo ya elimu leo CBC tumenyorosha, hatujanyorosha? Walimu 100,000 tumeajiri, hatujaajiri? Madarasa 23,000 tumejenga, hatujajenga? New funding model, ile universities ambazo zilikuwa zimeenda bankrupt. Leo I want to challenge anybody to go and talk to any leader of a university, any vice chancellor. They will tell you The new funding model is changing the way we are delivering matters education, and universities are getting out of insolvency because we have sorted out the problem that we had in education. We told you, good people, that we are going to change the law, that matters of health, we are going to change health, that health is no longer going to be the preserve of those who have jobs, those who can afford, those who have the means. That health, as the Constitution, Section 43 of the Constitution tells us, that health is not a privilege for those who can afford, it is a right for every citizen of the Republic of Kenya. We are demonstrating that that is possible. Tunaelewana jameni? We told them we are going to create jobs. I stand on this podium today confidently that we have created close to 2 million jobs, real, demonstrable, actual, practical jobs in the Republic of Kenya. People who are not working in 2022, today they are working, and we are progressing. The 500,000 working in affordable housing will get to a million shortly. The 300 working in the digital jobs platform shortly will get to a million. More young people. In fact, every week, I want to challenge these good people. Every week, between 300 and 500 young people are leaving this country to go and work abroad because we have created a channel, a green channel for them to work abroad without being abused, without being conned, because we have created a channel and because we understand the importance of every young people, every young person being given an opportunity to work. Ni kweli si kweli, my friends? Mnasema tuendelee tusiendelee? So we have proven that every word we said, we meant it. And we are delivering. And we are going to change Kenya. I just want to tell you that going forward, tukifika hapa mbele, kwanza nataka niwaulize kila mmoja wenu, mkirudi nyumbani, tumesema ya kwamba we want to democratize wealth. Tunataka mali ya umma, mali ya serikali, mali tuliyojenga sisi sote kama Wakenya, kila Mkenya apate nafasi ya kununua shares kwa ile kampuni ya serikali ambayo tunafanya privatization. Shilingi 900 peke yake utakuwa na share 100 ya Kenya Pipeline, 900 shillings. Tunaelewana? Na vile tutapatiana hizo shares, kwanza tunaanza na ule mtu wa mwisho. Kabla yule amenunua shares mingi kupata, yule amenunua shares kidogo anapatiwa. Kila mtu ambaye ataweka pesa yake kwa IPO ya Kenya Pipeline, we will start with the bottom. Hizo shares zikiisha, kama shares zitaisha kabla haijafikia wale wako juu, itakuwa ni hivyo, si ndio? Kwa sababu we want as many as possible. We want a minimum of 50,000 Kenyans to own shares in Kenya Pipeline so that as it makes money, it makes money for everybody. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaambie mambo matatu ya muhimu ambayo tutafanya tukisonga hapa mbele. Jambo la kwanza, tumesema tuko na program. Kama tutatransform hii nchi, tumetoa mahali ilikuweko, today it is stable, we are running all our programs, but what we have done is not enough. We need to do more because we have the capacity to do more. And that is why we have set an ambitious target for ourselves. We have said we are going to have a program of 5 trillion Kenya shillings to do three principal things. Number one, we want to transform our agriculture. Kilimo yetu ya mambo ya kungojea mvua imefika karibu mwisho. We have exhausted the land that we can use on rain-fed agriculture. And therefore, going into the future, we must now have modern agriculture on irrigation. And that is why we are setting our eyes on building 50 mega dams already identified. They have been in our books for the last 20, 30 years. Now is the time to implement. We are going to build another 200 Large dams and thousands of micro dams. We want to bring 2.5 million acres of land into agricultural production. Ndio tukomeshe kabisa shida na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. We must put to an end. Leo ndugu zangu wana UDA, bado tunaagiza mahindi, bado tunanunua mchele kutoka nje, bado tunanunua kahawa, wheat, ngano kutoka nje. We are importing maize, we are importing sugar, we are importing wheat, we are importing sugar, we are importing edible oil. We are spending 500 billion Kenya shillings every year to import products that we can grow in the Republic of Kenya. And that is why we must transform our agriculture so that we stop importing anything. In fact, we should increase the number of exports of the products from the Republic of Kenya. We need to implement that program. We need between 1 and 1.5 trillion Kenya shillings. Na tutapata hiyo pesa. I will tell you how we are going to get that money. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Number two, vile profesa alivyosema, we want to transform our logistics and transport infrastructure. Hapa Kenya for 60 years, 62 years, tumejenga kilomita 20,000 ya barabara ya lami. Japan in the same amount of time wamejenga barabara kilomita milioni 1. Nyinyi mnajua tofauti ya milioni 1 na 20,000? Iko tofauti ama hakuna tofauti? Japan is slightly a smaller country than Kenya, but today they have a million acres of tarmac. Sisi we have 20,000. Ndio tumesema kama UDA, because we know what we are doing and we know where to find the money, we are going to build 28,000 kilometers in the next 7 years. Kilomita 28,000 in the next 7 years. And to demonstrate that we are going to do that, already the 6,000 kilometers that is contracted, we have the money, we have the resources. This Friday, the day after tomorrow, this Friday, we are paying all the bills for 2025 up to December for our roads. This Friday. Nyinyi mnanielewa? Wakati tulifika hapa kulikuwa na bill, pending bill ya mambo ya barabara karibu bilioni 300. We have paid, and I'm telling the people of Kenya and every contractor in the Republic of Kenya, mwenye ako na bill, ako na certificate, up to December 2025, we will pay all of them on Friday. Because we want to complete the 6,000 kilometers that we have contracted by next year. Alafu sasa tutengeneze another 28,000 kilometers. Mimi nikiuliza hapa, watu wengi wataniambia tunataka barabara. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua tuko na matatizo ya barabara? We go everywhere, wananchi wanasema barabara haipitiki. Tuko na barabara ya vumbi, tuko na barabara ya matope. Si ni kweli? So we need first 28,000 kilometers. We want to also build highway. Kuna barabara, hata tuko na barabara ya lami, lakini uko na msongamano mkubwa. That is why we have said we are going to build dual carriageways, 2,500 kilometers, to make sure that Kenyans can go home, go to work, travel without congestion, without trouble. We will need about 1.5 trillion to do that. We know where to find the money, and we are going to transform our country. Tumesema vile vile jambo la tatu ambayo lazima tufanye ni kutengeneza umeme. Hatuwezi kubadilisha Kenya. Hatuwezi kuwa an industrial nation. We cannot be a manufacturing hub. We cannot undertake the kind of technology that is driving the world today without energy. Nasikizeni ndugu zangu wana UDA. Ile stima yote tumetengeneza in the last 30 years, Ni 3,300 megawatts. 3,300 megawatts. Nyinyi mnanisikia? Juzi nilienda Ethiopia. Dam moja ambayo tulienda kufungua na Prime Minister wa Ethiopia, dam moja iko na 5,400 megawatts. Dam Kenya mzima 3,000. Unaona iko shida ama hakuna shida? Iko shida ama hakuna shida? Na haiwezekani tusonge mbele kama hatuna umeme ya kutosha. Ndio tumesema in the next 7 years we want to develop 10,000 additional megawatts of energy in the Republic of Kenya so that we can undertake industrialization, we can drive our manufacturing, we can have any technology that we need, because the future is driven by technology. The future is driven by energy. Na ndio sababu hiyo we have set up a 5 trillion program and we know how to fund it. Tumekubaliana? Katika bunge letu la Kenya, pale wakifungua watakutana na sheria mbili tumepeleka pale. Tumepeleka sheria ya National Infrastructure Fund ambayo tutaweka pesa zote ambayo tutapata kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo pesa ya privatization. Na tumesema hivi, and I am saying this direct to the people of Kenya. Pesa ambayo tutapata kwa privatization, kama ni Kenya Pipeline, kama ni Safaricom, kama ni kampuni ingine, hiyo pesa haiwezi kutumika kulipa mshahara ama kulipa madeni. Hiyo pesa itatumika kutengeneza infrastructure ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Pale mbele tulifanya privatization pale mbele, we cannot account for what happened to that money. We will never repeat that mistake again. Hatuwezi tena kufanya privatization ya kampuni alafu tuende tulipe madeni, tulipe mshahara, hiyo pesa ipotee na ile rasilimali yetu tumeiprivatize. That is why I have given an irrevocable undertaking to the people of Kenya. Every shilling, every coin that is going to come from privatization is going to be invested in developing new infrastructure. The first place, as we privatize Kenya Pipeline, the first place we are going to invest is in developing the new airport. Na hiyo airport, before June, mutaniona pale tukianzisha airport mpya ya taifa letu la Kenya. And it will be funded by the people of Kenya. It will be funded. We are going to use the National Infrastructure Fund to crowd in resources that is going to help us build the airport. Hii reli tarehe 19 mwezi wa 3 mimi nitakuwa pale Suswa tarehe 19 mwezi wa 3 kusukuma hiyo reli kutoka Suswa mpaka Kisumu mpaka Malaba iende Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo reli pia hatujengi kwa kutafuta mkopo ama kwa kuongeza mambo ya taxes. Hiyo reli tutajenga na akili. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa nimesikia wale majamaa tena wamesema ati hiyo mambo ya 5 trillion haiwezekani. Oh, unajua ni uongo. Tutawaaibisha because we are going to implement. And haitaanza ati we are not talking about election. We are not talking about next year. We are starting this year because we are serious. The transformation of Kenya cannot wait for an election. The transformation of Kenya is a daily job for some of us. It is a responsibility and a commitment and a passion that we have for changing our nation. Because for me, it is not always that you get the privilege to be a leader of a nation. And I want to say I have a great team. Tuko na watu ambayo tunashirikiana na wao kule bunge, tuko na watu ambao tunashirikiana na wao kule Senate, Niko na baraza la mawaziri, niko na watu wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali, wafanyikazi wa serikali. I have a great team and we are going to change this nation. Kenya hoye! Kenya hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee. Sasa wewe muungwana ambaye umekuja hapa leo, ujue what you are getting into. Ujipange sasa. Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Ulitoka nyumbani hukujua pengine what we intend to do. Now you know. Si ndio? Na hii delivery notes ambayo tumewapatia, we are going to update. As we go, we will update. By December, we will give you another copy. By April, we'll give you another copy. By June, we'll give you another copy. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka nyinyi na wanachama wote wa UDA, wherever you are, nyinyi ndio mtasema hapa ndio serikali yetu imefikisha mambo. Hapa ndio serikali yangu. Wewe useme hapa ndio serikali yangu imefikisha mambo. Si ndio? Kwani serikali si ya mtu mmoja. Bila kura yenu mtu anaweza kuwa rais hapa? Si ndio? Hii serikali ni yenu kupitia kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka wewe mwanachama wa UDA usimame kifua mbele. Si ndio? Useme sisi tumefikisha mambo hapa. Uchumi iko stable kwa sababu tumeipangia. Kilimo tumeipanga vizuri, matibabu tumepanga vizuri, elimu tumepanga vizuri, ajira kwa vijana tumepanga vizuri. Sisi wana UDA mtuangalie vizuri, ama namna gani? Tuko pamoja? Ile maneno Kindiki amesema hapa, alikuwa anasema ndio uende urepeat wewe. Uende usimame kwa jukwaa yako, utafute jukwaa yako kidogo hapo, na wewe uendeshe maneno isonge. Ama namna gani? Si ndio? Ama si mumekuwa kwa muda mrefu, mimi ndio nilikuwa nasema maneno hapa. Si umeona profesa amesema? Wewe sasa ndio next. Wewe next. Tafuta jukwaa yako pia hapo kwa kijiji. Si ndio? Uende useme maneno. Ama namna gani? Yes, that is what it is. Tunaelewana? Kama ni masoko mumeyaona. Kama ni affordable housing mumeziona. Kama ni hostels ya vijana wetu inaendelea. Kama ni mambo ya mbolea nyinyi mnajua. Kama ni mambo ya kilimo nyinyi mnaelewa. Kama ni mambo ya sukari the same. So we are talking reality. Tumeelewana? So sikizeni. Yeah? Number one, we wanted you to understand what it means to be a leader in UDA. We wanted you to understand as you run on UDA, what is the platform? What is the plan? What is the vision? What is the agenda? Now you know. Tunaelewana? Tumekubaliana? Sijui kama mmeshikanisha. Kila mtu ameelewa kwa nini UDA? Kila mtu ameelewa kwa nini UDA? I don't want you to support the party because of a person or because of a community or because of any other. You must support this party because of what we believe in and the transformation we believe in in Kenya. Tunaelewana? Jambo la pili, tumewaita hapa kwa sababu siasa imebadilika. Sio tena mambo ya kabila, sio tena mambo ya migawanyiko. Siasa imebadilika, sasa siasa ni ya sera. Na mahali sera inakutana na siasa ni pale kwa chama. It is the political party. It is the importance of a political party. We have called you here because the political party is important. Tunaelewana? We must move away from personality politics. We must move away from hero worship of personalities. We must move away from ethnic arithmetics Politics that is backward. We must move to the politics of an agenda and a program, and that is domiciled in a political party. Ni mnanielewa? Sisi wote hapa, mbali na dini ya mtu, mbali na jamii umetoka, mbali na sehemu umetoka, sisi tumeungana hapa sisi wote kwa sababu sisi ni watu wa UDA. Si ndio? Ile kitu imetuunganisha hapa ni chama ya UDA na ile manifesto ambayo sisi wote tunakubaliana nayo. Mnaelewa? So as we move away from personality ethnic politics, the party becomes a very important instrument for governance in Kenya. That is how we are going to hold leaders accountable. That is how we are going to hold leaders accountable, and that is how we are going to measure whether we are making progress or not. When people go to a ballot box and they vote for a political party because the political party has told them the economy, education, health, jobs, that person must be able to look at the manifesto in 2 years, in 3 years, in 4 years, before they vote the next time. They must ask themselves, have those I voted for, have they lived up to the commitments, to the manifesto upon which I put them in office? That is why a political party is important. Ni mnanielewa? Mimi nimesimama hapa kuwaeleza umuhimu wa chama. Umuhimu wa chama. William Ruto yuko hapa leo. Profesa Kindiki yuko hapa leo. Ile kazi ya transformation ya Kenya haiwezi kumalizika kwa miaka 5. Haiwezi kumalizika kwa miaka 10. Lakini William Ruto ataondoka, Profesa Kindiki ataondoka, chama ya UDA lazima ibaki kuhakikisha ya kwamba transformation inaendelea ikiendelea. Nyinyi mnanielewa? Mulisikia profesa akisema mambo ya continuity. That is how we create continuity in the transformation of a nation. You have a political party where all our issues, all our agendas are harmonized, where we bring together all communities, all religions, people from different sides into one belief of a political party and what they stand for. That is how we will have the next leader and the next leader and the next leader, but with a common thread and a common agenda transforming our nation. Tunaelewana? We can no longer afford the politics of start, stop, start, stop. Mnasikia wengine wanasema ati watakuja kubomoa housing, ati watakuja kubomoa universal health coverage, ati watakuja kubomoa nini. Watu ambao hawana akili, watu kama hawa wakipata nafasi wataharibu nchi yetu, wataturudisha nyuma. In fact, I was saying the other day, these people, they want to drive the country using the reverse gear. How can you talk about transformation if you are telling us you want to break what is working? You want to dismantle what is working? How is that progress? How is that transformation? How do you move the country forward? And that is why the reason we must have a political party where every community feels at home, every religion feels at home, every Kenyan feels at home. And that is why we are building this party called UDA for the sake of all the people of Kenya and the transformation and the continuity of the development of our country. UDA hoye! UDA hoye! Mimi nawapatia sababu. Nimewaambia number one, nyinyi, mimi nataka nyinyi mjue ni kwa nini ukuwe mwanachama wa UDA. Nini agenda ya UDA? Usikuwe tu mwanachama wa chama kwa sababu ya kabila ama sababu umesikia ama umeona mtu mrembo ama umeona mtu handsome. No.
Nyinyi mnanielewa? Urembo ni temporary ama namna gani? Si ndio? So number 2, nimewaambia ili tuondoe siasa ya personalities, siasa ya ukabila, ni lazima tuwe na chama ambayo inaunganisha wananchi kupita mipaka ya ukabila, dini na watu wenyewe, so that we have a solid political foundation. Namba ya tatu, we also want a political party that gives everybody a chance. Si ndio? A party that gives everybody a chance. We want anybody who is interested in leadership, we will give them a platform. Wakuje waseme hapa. Nyinyi mtaassess, si ndio? Tuko na viongozi wengi hapa. Yes. Siku ingine tutapatia Nyakundi akuja aseme, tumuangalie. Siku hiyo ingine tulete Aaron aseme, tumuangalie. Siku hiyo ingine tulete huyu Kidero asimame hapa, tumuangalie. Siku hiyo ingine namna hiyo. Alafu nyinyi sasa mtaona hapa pengine kuna uongozi. Ama namna gani, my friends? Si ndio? This is the platform of a political party that makes sure the best leaders get a platform where they can demonstrate their leadership and they can get a chance to lead. Irrespective of the community you come from, irrespective of the region you come from, irrespective of your religion, you can lead Kenya if there is a political party that can support you going into the future. Jambo la nne ambayo nimewaita hapa kwa sababu tuko na uchaguzi wa chama. Si ndio? Tuko na uchaguzi wa chama. Tarehe 7 mwezi wa 3, counties 20 watafanya uchaguzi ya chama. Tarehe 28, counties zingine 22 zitafanya uchaguzi wa chama. Kwa nini tufanye uchaguzi wa chama? Why? Because we don't want to appoint ourselves as leaders in the party. The leader does not belong to William Ruto. The party does not belong to MPs. The party does not belong to governors. The party does not belong to us. The party belongs to the party members. The party belongs to the people. Nyinyi mnanielewa? Na vile tunaenda kutafuta nafasi ya kuwa governor, MCA, mbunge, rais, lazima tuende tutafute nafasi ya kuongoza chama ya wananchi. Tunaelewana, my friends? So, na hatutaki njia mkato. Uchaguzi inaanzwa pale kwa polling center. The same way uchaguzi inaanza ya rais pale kwa polling center. Lazima hata hii ya UDA ianze pale kwa polling center. Tumeelewana? Tumeelewana kufika hapo? So, tunataka tusaidiane, and I want to explain to you in detail. Pale kwa polling center tutachagua watu 20. Group moja tunachagua representative wa farmers. Mangapi? Watatu ama wanne? Mwaura? 4. 4. 4. 3. Wapi watu wewe Higgins? Representative, lete makaratasi hapa. Lete hapo. Yes. Nataka niwaeleze. Iko kwa screen. Haya, iko pale kwa screen. Polling centers. Tunachagua watu wanne. 4 positions, 2 from either gender. Nasikia? 4 positions, 2 from either gender. Ya representative ya MSME ama traders. 4 positions, 2 from either gender. Tumekubaliana? So vijana wanne, tunaanza hapo kwanza, members, 2 positions, 1 from either gender. Hiyo ya chini ndio youth. Tuko na Four positions, two from either gender. So tuko na nafasi nne ya vijana pale kwa polling station. Nafasi ya vijana ni ngapi? Nne. Wanaume wawili, warembo wawili, si ndio? Pale kwa polling center. Ili tupate hawa wanne, two men and two women, lazima kuwe na candidates watakaoshindania hizo viti nne, na sio lazima watu wao watu wanne, lazima wakuwe watu 10 ama 20 wa kushindania hiyo viti. Then we can elect only four from a crowd. Wewe sasa, wewe aspirant, wewe uko hapa, make sure pale kwa polling station, yeah, umeregister aspirants wa youth, at least kuwe na aspirants wa nane ndio tuchague wanne. Nyinyi mnanielewa? Vile vile tutakuwa na representatives ya wafanyabiashara, kwa sababu mnajua sisi ni chama ya mabodaboda, mama mboga. Sasa mama mboga na bodaboda ndio hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, they say there MSME traders. Tunahitaji wanne, wamama wawili na wanaume wawili, representative wa wafanyabiashara. Nyinyi mnanielewa? Alafu tuko na positions tatu wa farmers. Kati ya hawa tatu, at least one must be of the opposite gender. Kama kuna wanaume wawili, lazima kuna mama mmoja. Kama kuna wamama wawili, lazima kuwe na mwanaume mmoja ambao watarepresent wakulima, si ndio? Na ili tupate hawa watu watatu, lazima kuwe na candidates zaidi ya 6, 7, 8 hata 10, ndio tukuje tuwapigie kura. Jambo la tatu, tuko na religious groups. Unajua sisi tunaamini ya kwamba hakuna vile tunaweza kusonga mbele tusipoandamana na wale watu wanatuunganisha na Mwenyezi Mungu. Tunahitaji representatives watatu wa dini zetu. Pale tutakuwa na mapasta, pale tutakuwa na imam, pale tutakuwa na sheikh ama mtu mwingine ama reverend. So lazima tuwe na wale watakaoshindania hizo viti tatu, wa register as many competitors as possible. Alafu jambo la nne, tuko na professional groups watatu, wale wasomi, pale kwa kijiji walimu, pale kwa kijiji madaktari, nurses, CHPs, nani. Tunahitaji hawa professionals watatu ambao watatusaidia kulete mawazo ya professionals. Alafu tutakuwa na members wawili ambao wana represent special interests, wale disabled, wale special interests wengine ambao watakuwa pale, tutakuwa na wao hapo. So tuko na members 20, 2 members wa special interest groups, 3, one special interest group plus 2 members plus 3 farmers plus 3 religious plus 3 professionals plus 4 youth plus 4 representatives of MSME, wanakuwa watu ngapi? 20. Sawa sawa. Tukisha wachagua hawa sasa, wataketi chini hawa watu 20, watachagua chairman ya polling center.
Vice na wale wengine, all the other office bearers, katibu, treasurer na wale wengine pale. Kwa nini? Kwa polling center. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Mko tayari? Alafu tutaenda sasa kiwango ya pili, tutaenda kwa ward. Wale watakaopiga kura kwa ward, hawa ndio watachaguliwa sasa, hawa kwa hiyo ward. Sasa tutaenda kuchagua wale watu 20 wa polling center, wataenda kuwa delegates ya ward. Tutatengeneza ward congress pale. Kama wards ni 5, itakuwa ni mkutano ya watu 100, delegates 100. Wale delegates watachagua sasa officials wa ward ambao wataishia watu 20. Alafu kutoka ward tutaenda constituency, si ndio? Tutaenda kuchagua from every ward watu 20. Kama ni wards ni 20, no sorry, wale watakaoenda kwa ward ni wale wanatoka polling station. Wale wako polling station, kawaida ward moja iko na polling station kama 20 ama 30. So watu 20 wakitoka polling centers 20 ni watu 400. Wataenda sasa kwa ward, watachagua wale wa ward. Then from the ward we will go to the constituency. 2020 taenda kuchaguana pale. Alafu tukitoka hapo twende county, alafu tukuje national elections. Hiyo kazi yote tunataka imalizike before the end of this year, tuwe na national officials wenye wako na mandate ya wananchi kule kutoka mashinani. Katika hii uchaguzi, nyinyi mnanielewa? Katika hii uchaguzi tunataka kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu, na hakuna kizuizi. Kama wewe ni aspirant unaweza kuwa ward chairman. Kama wewe ni sitting whatever, hakuna mtu anazuiliwa. Unaweza kuwa any seat, si ndio? Wacha ni wapatie my own personal experience. Kabla sijachaguliwa mbunge, nilienda kuchaguliwa kama kiongozi wa KANU. Those days we were in KANU. Nilienda pale kwa polling center. Hii uchaguzi ya chama ni rehearsal ya ile ingine. Ya? Inakupatia opportunity ya kujipima. Unasikia my friend? Enda ujiweke kwa ratili sasa ujue kilo yako ni ngapi. Pengine ulikuwa unafikiri unaweza kuchaguliwa mbunge, uende ujiweke kwa ratili, pengine upunguze ukuje MCA. Ama namna gani? Ama pengine umejipima hapo kwa MCA unaona umetembea tembea zaidi, upgrade, utafute mbunge. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Nao si nyinyi mmekuja hapa, mmeregister, mnataka kuwa candidates wa next year. Sasa hapa iko mtihani ya bure, haulipishwi. You have an opportunity here. Sijui kama tunaelewana. Kujipima sasa na kupanga wananchi ujulikane. Unajua shida kubwa ya siasa ni kujulikana. Unaweza kwenda mahali fulani watu wanauliza na huyu ni nani? Unasikia? And I am talking to you from a practical sense. Mimi nilikuwa nafika mahali fulani watu wanauliza huyu ni nani huyu? Eh? So ndio upate kueleweka hapo, ndio nafasi ndio hii. Hii mnanielewa? Ukitoka hapa don't waste time. Eh? Anza maneno. Mimi natafuta kiti ya chairman ya hii polling station. Mimi natafuta kiti ya ward. Mimi natafuta kiti ya constituency chairman. Ama si ndio? Hapo unaanzia hapo. Alafu sasa tunakutana mbele. By the time inafika next year watu watakuwa wamekuzoea. Sijui kama tunaelewana.
Mimi nauliza nyinyi, are you ready? Mnajua kuongelesha raia ni kazi ngumu sana. So nyinyi muanze kujipanga. Sawa sawa? So uko na platform ya kwenda kupanga wanachama wa UDA. What are we looking for? Sikizeni, what are we looking for? Hatutaki chama iwe Nairobi ama iwe kwa county. Tunataka chama iwe mashinani. Tunataka kila polling station tuwe na mtu hapo amechaguliwa. Nyinyi mnajua kuchaguliwa ni kitu mzuri sana. Kuchaguliwa, yaani mtu anajisikia kabisa mambo ni mzuri. Sasa tunataka tupatie nafasi watu wengi wachaguliwe. Huko kwa polling station mtu aseme, asimame hapo, anyoroshe tai, aseme mimi ndio chairman ya kuchaguliwa hapa na wananchi. Mimi ndio treasurer ya kona hii na nimechaguliwa. Ama namna gani? Si namna hiyo? We want it that way so that we make the party have a grassroots network pale mashinani, na yule mtu ambaye tunaenda kumchagua kwa polling center, mimi kwa mapenzi ya Mungu, I'm the party leader for now, mimi nitaketi chini na wale wote ambao watachaguliwa in every polling center, tupange mambo ya chama, tupange vile tutaenda kwa uchaguzi mwaka ujao, tupange vile manifesto yetu ya mwaka ujao itaonekana, na tukubaliane vile hiyo uchaguzi itaendeshwa. Sijui kama tunakubaliana. Katika hii mpango ya kuchagua hawa viongozi mashinani, tukishamaliza uchaguzi tutakuwa tumechagua viongozi 580,000, 580,000. Nyinyi mnasikia? We want to, after this election, we want to have 580,000 elected officials of the party. That is how you have a national party. That is how you can carry the people of Kenya in the transformation that we are anticipating and that we are planning for. Nyinyi mnanielewa? Kama hata wewe uko na rafiki ambaye yako hapo kwa polling station, usifikirie ya kwamba huyo rafiki wako ndio mtu ya kuwa hiyo polling station. Peleka yeye achaguliwe. Asipochaguliwa, endelea kuwa rafiki na yeye, lakini sasa tafuta ule amechaguliwa, kwa sababu unajua raia ndio msema kweli, si ndio? Si mwananchi pale mashinani ndio msema kweli, ndiye atakwambia huyu ako na network, huyu hana, pale kwa kijiji. Sijui kama tunaelewana. We are the only political party that can do this. So we want to do it for the sake of having a serious national political party so that we can exit the politics of personalities and the politics of ethnicity. We can then transition to a political party that carries everybody, all communities, all religions, all regions of the Republic of Kenya as one. Tutasaidiana kutafuta wale watasimama kule. Na wakati unatafuta wengine wa kusimama, anza na wewe. Unaanza number 1, 2, 3 ukienda. Sijui kama tunaelewana. Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari? Because our mission is to build the largest grassroots inclusive political party in Kenya. Na ukiona katika hiyo mpango yote, we have made sure we are carrying the young people of Kenya along, we are carrying women along, we are carrying all sectors of our society along, business people, professional people, so that we can have all shades of opinion In the formation of the manifesto and the program and the agenda of our political party. Ile fees ambayo ilikuwa inalipwa shilingi 200 ndio ukuwe candidate, hiyo fees sasa tumewaive. Hiyo fees ya kulipa shilingi 200 tumewaive. Sasa tumesema wanaume na wanawake waonane mundu humundu kwa polling station. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Nasikizeni my friends. I am very happy that we have many MCAs candidates here because that represents every ward and it will go to every polling center. So tumeelewana? Tutawaambia vile tutasaidiana na nyinyi katika hiyo uchaguzi. Hii uchaguzi ambayo tunafanya tarehe 7 mwezi wa 3 na tarehe 28 mwezi wa 3. Kulikuwa na matatizo kidogo pale kwa teknolojia ambayo tulitumia. Sasa tumerekebisha. We will have a foolproof digital system. Hatutakuwa tunabebana na makaratasi. Hiyo system tunapiga nayo kura kwa mtandao. Pale kutakuwa na gadget. Wewe lazima ukuje na ID yako ama passport. Without an ID you cannot vote. Sio kama tunaelewana? And we have added security features ili tuhakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kuongeza kura ya mwingine, hakuna mtu anaweza kupunguza kura ya mwingine. Na hiyo teknolojia, tukifunga polling station 5 minutes itakuwa imemaliza kuhesabu, kila mtu atakuwa amejua nani ameshinda, nani hajashinda. Tunasonga na the next agenda. Tumekubaliana? Jambo la mwisho, kila mmoja wenu hapa anajiuliza, mimi nimekuja hapa niko na mpinzani ambaye kwa sasa ni governor ama kwa sasa ni senator na ako kwa UDA, na sasa ni mbunge na ako kwa UDA, sasa ni MCA na ako kwa UDA, na mimi niko nje. Sijui kama nitapata nafasi ya kuwa na fair nomination process, ili kama ni kumshinda nimshinde, na kama ananishinda anishinde fairly. Sio ni maswali mko naye? Sio ni maswali mko naye? Sasa sikizeni. Mimi nimewahi kufanya hii uchaguzi before. Si ndio? We have done nominations before. I want to give you my undertaking, personal undertaking, ya kwamba I will make sure this party conducts free, fair, democratic, credible elections. Na sio tafadhali. It is not a favor. Nyinyi mnanielewa? To have a free and fair nomination process is not a favor. It is a right. You don't request, you ask, you demand. Sijui kama tunaelewana? Yes. Tumeelewana? It is not that tafadhali mtusaidie, hakuna. Nominations must be free, fair, credible, democratic. And we will make sure, sijui kama tunaelewana, mwenye kushinda atashinda kwa haki, mwenye kushindwa ashindwe kwa haki, alafu tuungane tusonge mbele. Tumeelewana? Na wale watu wa polling center ndio watu wa muhimu sana. Those are the people I am looking for. Nilikuwa Nyeri Nikakutana na wale wote waliochaguliwa Nyeri County, watu 17,000 walichaguliwa kwa polling station. Mimi nangojea every county, I will go and meet those 20 people elected in every polling center, kwa sababu wao ndio watakuwa viongozi wa chama, ndio tutakubaliana na wao nani atakuwa agent, nani atakuwa mtu ya kusupport chama, nani watapanga vile materials ya chama itafika kwa ground, watapanga vile paraphernalia ya chama, manifesto ya chama itafika kwa ground. Wao ndio watatuamulia agents ni kina nani, wao ndio watatuamulia ile maneno mengine yote, kwa sababu wao ndio wanaelewa grassroots, wanaelewa mashinani. Mimi siwezi kujua every polling station. Deputy leader here ama prime cabinet secretary hapa ama hawa viongozi wote, there is none of us who knows the grassroots better than the people elected at the polling center. Na ndio sababu nimewaita hapa mapema. Nimewaita hapa mapema so that you begin to work with the party as early as now. You begin to build your network in the party as early as now. Sijui kama tunaelewana. Muko tayari? Muko tayari? Unajua shida ya siasa, unafika last minute, unakuta watu walihama, huyu amepangana na ule, huyu amepangana na ule, wewe unakuja hapo unakuwa stranded. Now you have an opportunity to build your network from, si ndio? Na tumekubaliana na viongozi wale wengine wote ya kwamba sisi wote we will subject ourselves to free, fair, credible elections, because hata usipopata fairness hapa, hata tukikupatia tikiti unfairly, wananchi watakungoja hapo kwa uchaguzi na watakunyorosha, si namna hiyo? So heri tu tumalizane hapa mapema ndio tusiende huko tukapotea. UDA! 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 Jameni, mimi nawaomba kwa heshima kubwa ya kwamba tusaidiane. Kazi yetu ya kwanza ni kuelewa sababu gani tuko UDA. Mtusaidie. Hiyo pamphlet tumepatia kila mmoja wenu kijijini. Usome, uelewe, utafute platform. Tumekupatia maneno ya kusema. Unajua saa zingine unasimama hapo hujui nini ya kusema. Sasa huko maneno ya kusema, si ndio? Na utaonekana uko noma sana. Si ndio? Yes, and that's what we want. Unajua hii propaganda, fitina, fake news iko kwa hizi mitandao, tutamaliza na ukweli ambayo inaonekana na tumewaandikia hapo kwa maneno ya delivery ya chama. Si namna hiyo? Mtu akikueleza maneno ya elimu, nafungua page mara moja. Namwambia maneno iko hapa. Ama namna gani? Tunaelewana? Hapo kwa kilimo unafungua page ya walimu, maneno imefanyika ndio hii. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tumewaomba ya kwamba tujenge chama from the grassroots. Kwa sababu tunataka kuwapatia nafasi pia ya kuongoza chama na kutupangia viongozi pale mashinani, watu ambao wanakubaliwa na wananchi watusaidie kuendesha chama ya UDA. Tumekubaliana? Mimi ningependa kusema hivi nikimalizia. Chama ya UDA hatutaki decent. Yule unashindana na yeye si adui yako. Mkenya ule wa chama ingine sio adui yako. They are just our competitors. Si ndio? Ni competitors wetu. Na wale baada ya uchaguzi tutaishi pamoja nchi moja. We want to live together. Wewe baada ya wewe kushindana na mwenzako kwa UDA, baada ya uchaguzi tutapaki wanachama wa chama moja.
We must learn to tolerate one another. We must learn to be patient with one another. Especially, wacha niseme nikiwa hapa, especially nimetembea sehemu nyingi, unafika kwa mkutano, especially kiongozi mama anasimama, anapigiwa kelele na wanaume hapo chini. Please. Wewe ni mwanaume wa aina gani unapigia kelele mama? Tafuta mwanaume mwenzako uende upigie kelele. Please. Sikizeni. Tuko na viongozi wachache wa kina mama. Na tuko na viongozi wachache wa kina mama kwa sababu saa zingine siasa inakuwa na fujo mingi mpaka kina mama wanaogopa. So we must stop the prejudice against women. Women are as good leaders as everybody else. So please, tafadhali. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Na pia mimi nataka nieleze pia kina mama. Kwa sababu saa zingine kina mama wanadharau wamama wenzao. Sasa tayari mko na shida, mnadharauliwa na wanaume. Alafu mnakuja kuongezea ingine, mnajidharau wenyewe. Sasa mtapona namna gani jameni? So please, Nyinyi kina mama msikie. Please. You know? Na saa zingine unajua nyinyi ndio mnachochea wanaume kudharau wanawake. So nawaomba tuwe na ni chama ya nidhamu, ya heshima. Heshima si utumwa. Tumeelewana jameni? Nasema tuendelee. So nafikiri kwa sababu ya masaa, mimi nimefurahi sana. Hii mkutano ni mkutano ambao umefaulu. Tuko na watu wengi hapa. Tuko na watu wengi hapa. Hey, hata mimi nimeshtuka kidogo kwa sababu ya, unajua nimekuwa mwanachama wa, nimekuwa kwa hii siasa kwa muda. Si ndio? Since I was 29, I have been around politics. But I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened. And this is a big statement from the people of Kenya that they do not want politics of personalities or ethnicity. They want politics that unites the nation, that have a plan, that have an agenda for the transformation of Kenya. This is a clear testimony. It cannot be clearer than this. It cannot be as clear as we can see it here today. And there are people from every part of the Republic of Kenya. So mimi nasema asanteni sana kwa kupata nafasi ya kuja hapa. Asanteni sana kwa kunitembelea. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Tafadhali tuketi ndio niseme mambo ya mwisho. Mimi nataka niulize, najua sitaki nimalize hii mkutano before tupate feedback kidogo. Mimi nataka MCA aspirant mmoja mwanaume kutoka Nairobi mmoja kuja hapa, kutoka Nairobi kuja hapo, kutoka haya, simama hapo. Nataka aspirant mmoja mrembo Kutoka Central Kenya. Kutoka Central Kenya. From Central Kenya, one lady aspirant. From Central Kenya. Haya, kuja. No, just wait. Kutoka Central Kenya, haya, simama hapo. Haya, ngojea. Ngojea, ngojea. Si, ketini, ketini, ketini. Nataka hawa ni MCA. Haya, nataka mbunge mmoja. Nataka mbunge mmoja mwanaume kutoka Rift Valley. Mbunge